Karibu tena katika kipindi chetu, kipindi cha Zingatia. Leo kama kawaida upo nami Abdallah bin Muhammad bin Hamisi katika kipindi hiki cha Zingatia, lakini sitakuwa peke yangu, bali nitakuwa na mwenzangu ndugu yangu
Suleiman Abdullah Muhammad almaruf Bab Sule.
Zingatia, tunachukua na kuyaleta.
Bab Sule, leo tumerudi tena kwa watazamaji katika kipindi chetu cha Tunayachukua na Tunayaleta.
Naam.
Kipindi ambacho tunadadavua yale yote ambayo tunayahisi katika jamii yetu kwamba yana madhaifu, tunayaleta kwenu kwa ajili ya kuja kuelimisha. Kipindi hiki kitakuwa na awamu mbili ama tatu, kwamba awamu ya kwanza sisi tutazungumzia kitu gani leo tumekichukua na tumekileta kwako mpenzi mtazamaji. Lakini baada ya hapo tutakuletea igizo ili uje ukajifunza kupitia, ili upate kujifundisha kupitia mada ambayo leo tutakayoweza kuwafikishia, mada husika.
Mada husika. Sawa sawa.
Lakini awamu ya mwisho na ya tatu tutakuja hapa tena kwa ajili ya kuja kuimalizia na kuja kupeana nasaha mbili tatu ili tuweze kujifundisha zaidi na zaidi. Ndugu yangu Bab Sule, naam, leo bila shaka utakuwa na jambo zito kidogo.
Leo Abdullah, kutakuwa kuna mada nzito sana.
Zingatia, tunachukua na kuyaleta.
Bwana, kuna jambo moja matata sana nimefikishiwa.
Naam.
Ili jambo bwana sio jingine isipokuwa kupitia hawa wake zetu tuliokuwa nao. Babu Sule, bila shaka wewe una mke na mimi alhamdulillah ninaye.
Hapo Mquraish unapenda hii mada kuleta mambo ya wake wake haya. Kuna mambo mengi mazito yanaelekea, kuna vitu ambavyo kwamba watu wanataka waelimishwe humu ndani.
Hakika Babu Sule, kwa sababu ukiangalia hizi ndoa za sasa hivi zimekuwa kama spare za Kichina, kwa maana zitakuwa hazidumu.
Naam, naam.
Sasa lazima tukadadavue. Kwa nini ndoa hizi zinakuwa kama spare, ni kwa maana used, kwamba vitu havidumu. Kwa nini havidumu yani? Lazima tukadadavue tuangalie. Kuna kitu kimoja Babu Sule ambacho leo nangependa mpenzi mtazamaji naye akiangalie hiki na tuwe naye sambamba katika hili kuhusu wake zetu. Kama nilivyosema kwamba tumeoa, tunao wake zetu, lakini wake zetu asilimia kubwa tunasema hivi kwamba wanapenda kutudhulumu sisi wanamume. Sijui nikisema hivyo Babu Sule utakuwa unanielewa?
Si, bado unaniacha njia panda.
Si wewe peke yako bali hata mpenzi mtazamaji nitakuwa namwacha njia panda. Nikisema wanawake asilimia kubwa sasa hivi wanatudhulumu, na maanisha ya kwamba wanapenda kuichukua mapambo yetu ndani ya nyumba na kuyapeleka nje kwa watu wengine wakayatazame. Sijui Babu Sule katika hili wewe umelionaje, kwamba ana mwanamke anapenda ajipambe akienda kwenye mashughuli tu. Ili kwa kweli unalionaje hili Babu Sule?
Najaribu kuvuta picha sasa hivi. Najaribu kuvuta picha, naanza kuelewa. Hii yote nafikiri inakuwa wanawake wanaleta mazoea kwenye ndoa. Yaani ile ndoa yeye anaichukulia ni mazoea. Bwana huyu mkubwa ni mume wangu. Sasa anakuwa yeye maanake anamchukulia ile hata akiingia nyumbani si mume wangu, si yupo. Hakuna yale nini hiyo yale kwamba mume wangu bwana huyu kila siku ndoa iwe mpya. Sasa yeye akishaleta mazoea kwenye ndoa, ndio maana labda hiyo pointi yako unasema kwamba wanachukua mapambo wanayapeleka nje, kwamba akiwa nyumbani si yuko na mume wake. Lakini watu watanionaje nje? Anataka watu wamuone, sio mume wake amuone. Sijui ndio hivyo ulichokusudia ama
Ni sahihi Babu Sule, kwa sababu hii ndio ninakusudia mimi ni dhulma, kwamba wanaume wengi tunadhulumiwa kupitia njia kama hizi.
Ndio.
Sasa haya mazoea kweli yanatokea, lakini kuna vitu vinavyosababisha mpaka ya mazoea yanatokea. Mimi sitaki kwenda vitu vinavyosababisha Babu Sule.
Naam.
Nataka nije katika pointi ya msingi. Kwa nini wanawake wanapenda kutudhulumu? Kuchukua mapambo ambayo sisi tumewagharamia, wanachukua wanapeleka nje. Unakuta ndoa inanawiri mwanzoni tu, inakuwa ndoa nzuri mashallah, ndoa inameremeta, bibi harusi ndo bibi harusi ya saba za mwanzo tutaziita zile, inakuwa zinapendeza kweli kweli, mwanaume anabadilika mpaka mtu anasema huyu bwana umetoka kuona nini?
Sasa.
Huyu bwana harusi umeona?
Bwana harusi huyu.
Lakini haya yote kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mwanamke aliyekuwa ndani ya nyumba, kwa maana anajua jinsi ya kumbadilisha mwanaume akawa mpya, umeona, akawa tofauti na alivyokuwa bachelor. Umeona? Sasa lakini matokeo yake mwanamke naenda na kama ulivyosema nafika tu na kwa mazoeana. Yaani na kwa kama vile mtu anaishi kaka na dada vile, kwa maana anakuwa hana tena time ya kujipamba kwa ajili ya mumewe.
Sawa sawa.
Sasa hizi dhulma zinakwenda mpaka lini Babu Sule hizi?
Labda Abdallah nikuambie kitu kimoja.
Kupitia kipindi chetu hichi cha Zingatia, inawezekana kwamba hawa wanawake unaosema kwamba wanatudhulumu, pia inawezekana kwamba wao hawajui kama wanatudhulumu, wao wanaona wako sawa. Umeona? Ndio kusudio haswa ya kipindi hiki cha Zingatia. Wakiwa tumekaa huko nyumbani kwenye sitting room zetu, ndio watapata kujua kwamba wako sahihi wanavyopita ama wamekosea.
Kwa hiyo nataka kuniambia Babu Sule kwamba mwanamke anaweza akachukua anajipamba kwa ajili ya kwenda kwenye maharusi, kwake akaona ni sahihi kabisa kile anachokifanya,
wala hatanabahi wala hajui. Wewe ukiingia umekula ganzi unamtazama, sasa unanifanyia nini? Lakini yeye hajui, maskini. Anajua yuko sahihi, lakini Zingatia ndio jibu lao. Tunayachukua Naam.
na tunayaleta. Sasa hili Babu Sule kikweli ni jambo zito kusema kweli, inatakiwa ifike mahala basi watu wabadilike katika mazingira kama haya. Isiwe tena. Lakini kuna mtu anasema kwamba sasa watu tajuaje kama mke wako mzuri ikiwa hujampamba akatembeza katika barabara akaoneka?
Nje.
Watu vijana wanasema ukikaa katika vijiwe watu wanazungumza maneno kama haya, wanakuambia mfano mtu ana pesa, kachukua zile pesa kazake kazifungia katika nyumba, kazifungia kwenye kabati mfano, kaziweka benki, tumetulia, hatumii juisi, umeona, hatembelei gari, yani yeye hana maisha mazuri yoyote.
Watu watajua vipi kama ana pesa?
Atajuaje? Sasa na watu watajuaje ikiwa wewe una mke mzuri ikiwa hajajipamba akaenda kuonekana? Sijui unanielewa Babu Sule?
Maneno yako mazito Mquraish.
Lakini haya yote ningependa mpenzi mtazamaji, hebu tukaangalie, kuna kitu kimoja tumeandalia, kitu kizuri kabisa, watenda kujifundisha jinsi gani ama haya tunayozungumza hapa. Watu wanaona kama maigizo, lakini ni ukweli ulivyo. Hebu twende ukajionee wanawake wanavyojipamba wakiwa wanaenda maharusini, alafu cheki kilichotokea hapa.
Kuna kitu kitatokezea
Kizito baba. Twende kwa pamoja tukaangalie.
Tunachukua na kuyaleta.
Mume wangu, kuna kitu nilikuwa nahitaji tuongee.
Kitu gani hicho?
Mume wangu, najua zimebakia siku mbili tu ili ifike siku ya harusi ya Amina.
Sawa.
Hadi saa hizi bado sijajua nguo gani nitavaa, na hata vipodozi pia vimeniishia.
Vipodozi vimekwisha kwa sababu harusi ya Amina imekaribia.
Hapana, vipodozi vimeisha tu ndani, sio kwa sababu ya harusi ya Amina imekaribia.
Sawa, hamna tatizo. Sijajua tu labda katika bajeti yako ya matumizi kuanzia labda nguo, vipodozi, ili uvae upendeze na watu wakuone umependeza kweli. Sijui labda gharama yake kiasi gani kupiga hesabu mwenyewe.
Ili nivae nguo nzuri nipendeze na watu wanione, 70,000 tu inanitosha.
Kwa shilingi 70,000 utakuwa unapendeza kabisa. Sawa. Mimi mke wangu katika hilo wala sina wasiwasi. Swala la pesa tu kwa ajili ya mapambo, mimi ndo nachokipenda. Mimi shida yangu kwangu upendeze. 70 hizi hapa. Fanya shopping, tafuta vipodozi, vitu vyote vinavyoona kwamba wewe ukivaa vinapendeza, nunua.
Naachaje kukupenda kwa mfano? Yaani sijawahi kukuambia jambo langu alafu nipindishie. Mara zote umekuwa unanitekelezea.
Huo ni wajibu wangu mke wangu, kwa sababu sioni mwingine wa kupendezesha tofauti na mimi. Mimi ndo wajibu wangu, lazima kupendezeshe mke wangu, ili jamii kuona umependeza kweli yani. Wajibu wangu mke wangu, ilala ina tatizo yani.
Nakupenda sana mume wangu.
Asante, nami pia.
Kwa hiyo nilikuwa naomba ruhusa yako, uniruhusu saizi nielekee dukani.
Nenda dukani? Hamna tatizo.
Asante mume wangu.
Haya, hamna tabu. Yaani mimi natoa pesa eti kwa ajili ya vipodozi aende harusini. Kwa hiyo mimi sina thamani yoyote ya kuona uzuri wake, ila watu wa kwenye harusi. Sawa, nitakufanyia jambo wewe hutasahau katika maisha yako. Subiri siku ifike.
Unanionaje hapa mume wangu? Nimependeza eh?
Mashallah, hakika mke wangu umependeza sana.
Basi sawa.
Mi nilikuwa naomba niwahi, maana wenzangu wananisubiria ili tuende shughulini.
Subiri kwanza.
Nakusikiliza mume wangu, kuna nini tena?
Kwa hakika mke wangu sitaacha kusifu. Mashallah, umependeza sana. Uzuri wako mke wangu unanikumbusha mbali sana. Nakumbuka mwanzoni mwa ndoa yetu. Kwa hakika ulikuwa umependeza kweli kweli. Uzuri ule uliokuwa nao ndo nauona leo. Lakini mke wangu, cha kushangaza kitu kimoja. Kwa nini uzuri huu unaomalizia kwenye maharusi tu na masherehe? Hivi unahisi kwamba mimi sistahiki kuona uzuri uliokuwa nao ama vipi yani? Maana nashindwa hata kuelewa. Ukiangalia nguo ulizovaa, vipodozi nilivyonunua, hivi vyote ni kwa ajili yangu mimi. Isitoshe hata huo mtandio uliovaa nimenunua takriban mwezi mmoja uliopita. Lengo na madhumuni nimekununulia mke wangu ili uvae kwa niaba yangu mimi, nikuone mke wangu nikirudi hapa nyumbani umependeza. Lakini cha kushangaza huo mtandio unavaliwa kwenye maharusi tu. Sasa mimi nashindwa kuelewa mke wangu, ina maana hizo nguo, haya mapambo, huo mtandio ni kwa ajili ya maharusi tu?
MQuraish, naomba niende mume wangu. Nikirudi tutaongea, wenzangu wananisubiria, nimechelewa.
Leo hakuna kwenda kokote. Leo harusi itakuwepo humu humu ndani. Haiwezekani. Yaani uzuri uliokuwa nao, mapambo uliojipamba, yaani haya yote mimi nigharamie kwa ajili ya watu wengine. Ina maana mimi sistahiki kuangalia uzuri wako?
Lakini nimetumia muda mwingi kujipamba hapa, unaniangalia tu. Kwa nini usingeniambia muda wote?
Vizuri, umetumia muda mwingi kujipamba, lakini sio kwa ajili ya sherehe, kwa ajili ya mimi mume wako. Nakwambia leo hutoki kwenda kokote, tutasherehekea humu humu ndani.
Zingatia, tunachukua na kuyaleta.
Babsule, labda nikuulize kitu kimoja ndugu yangu.
Naam.
Hivi ulishawahi kumkomea kama alivyomkomea yule bwana mke wako baada ya kumaliza mapambo yake yale?
Abdullah, ngoja nikuweke sawa kidogo katika kile kipindi kile. Katika ule mchezo tulioshuhudia sisi hapa. Ule mchezo ni vitu ambavyo kwamba kipindi cha Zingatia, unajua kipindi hiki vile vitu ambavyo kwamba tunaonyesha, tunawaletea watazamaji wetu, vyote ni vya kweli.
Naam. Hakika.
Ni story ambayo kwamba ni za kweli zilizotokea. Sasa kilichotokea pale katika kile ule mchezo ule, yule bwana akataka kuchukua ufunguo na akafunga, ndivyo alivyomfanyia mke wake ukweli ukweli.
Sahihi kabisa. Du.
Pale hamna maskhara pale.
Acha bwana. Sasa
Mimi sijawahi. Mimi siwezi. Lakini yule bwana yule ndio alichokifanya. Hatusemi kwamba labda tuwafungie wake zetu wakitaka kwenda maharusini. Lile ni funzo lile.
Hakika ni kweli kabisa.
Umeona? Kunatakana busara ipatikane pale.
Na lakini pia kitu kingine pale Babu Sule tunajifundisha kwa huyu bwana, alikuwa hana roho mbaya kwa mke wake kwa ajili ya mapambo.
Hana roho mbaya.
Simuona hata pale aliulizwa unataka kiasi gani, akasema nataka shilingi 70,000 tu.
Akampa.
70,000, katoa kibunda cha pesa kile, kahesabu 70,000 akampatia mke wake.
Kabisa kabisa. Kampatia pesa. Lakini kuna funzo alikuwa anataka kulileta pale, anataka kumpatia mke wake.
Hakika.
Mazingatio anataka kumpa, azingatie. Sehemu gani anatakiwa ajipambe, sehemu gani asilete dhulma.
Naam. Ndio hizi dhulma tunazozungumzia hapa. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyokiona hicho kipande cha igizo ambacho tumekileta kwenu, imeleta fundisho moja kubwa sana kwa huyu bwana ambaye alikuwa hana roho mbaya kwa mke wake. Alikuwa anampatia pesa anazozihitaji kwa ajili ya mapambo ambayo yeye mwanaume anaona kwamba haya mapambo yatamridhisha kabisa. Alikuwa anampatia.
Ni haki yake, haki yake yule mwanamume yale mapambo apewe yeye.
Hakika sio watu wakaona watu wengine nje,
Au ni nani bwana? Nyumbani ndani nyie.
ila
Wanawake kwani wanawake mmekosea wapi?
mtihani.
Alafu unakuta mwanamke analalamika sijui kuna jirani anamchukulia mume wake au sijui ana kichepuko nini. Hakuna.
Haya yote yanatokana na wanawake kujisahau majukumu yao.
Wenyewe ndio wenye sababu ya kufanya mtu afanye madudu yale. Japokuwa najua watasema wanaume hawatosheki, wanaume, lakini mdhibiti mume wako. Mweke sehemu ambayo kwamba unapotaka wewe. Anachokiona kule nje akipate kwako.
Zingatia, tunachukua na kuyaleta.
Lakini Babu Sule, nikukatishe katika hilo kwamba tusiwalaumu sana wanawake. Huenda hata sisi wanaume pia tukawa tunasababisha kwa namna moja ama nyingine wanawake wajipambe wakiwa maharusini, kwa sababu utakuta mwanaume hana time na mkewe. Unakuta kurudi kwake saa 6 ya usiku. Haya, jiulize mwanamke anajipamba muda gani?
Anakaa na muda gani mapambo hayo? Kwa hiyo nakuta sasa mapambo yanakaa yanakaa mpaka na expire. Sasa ili mwanamke akiona kwamba haina haja ya kuexpire mapambo, ni heri akajipamba akaenda harusini.
Kweli kweli kweli, Mkureishi uko sahihi kabisa, kwa sababu kweli unaweza ukakuta mwanamume hana time na mke wake, mwanamke anajipamba, labda anamwekea mashatashata manini, umeona, anatengeneza malavidavi, lakini mtu mwenyewe hata habari hana.
Madafidafi yale. Ni kweli.
Yaani akiingia yeye labda anaulizia kitu fulani, watoto nini, ametoka. Kweli wanawake nao wanakuwa wanachoka.
Ni kweli.
Sasa hii inaonekana inakwenda huku na huku.
Hakika.
Kuna baadhi ya wanaume ambao kwamba wana mapungufu yao kwa wake zao, na kuna wanawake nao wana mapungufu kwa waume zao.
Naam. Naam. Kwa hiyo hili kila mmoja anatakiwa azingatie kwa wakati wake na ajue majukumu yake.
Sawa sawa sawa
Mwanaume arudi nyumbani kwa wakati ili akayaone mapambo ya mke wake aliyokuwa tayari kashamwandalia. Na tuambie tu wanawake, mimi naamini kuna njia fulani tukizitumia, mnaweza mkawadhibiti kidogo wanaume wasiweze kuchelewa kurudi. Maana hata mengine mwanaume akiwepo kazini akili inakuwepo kwa nyumbani, lakini akiwepo nyumbani akili inakuwepo kazini. Sasa haya mwanamke anaweza akayafanyia uzuri kwamba jiandae, unajua sasa hivi mume wangu muda huu ndo narudi, jiandae kwa mapambo mazuri, mwandalie chakula kizuri, umkaribishe mume wako kwa furaha. Naamini mwanamume atakuwa ametulia kabisa katika nyumba. Kila mmoja kiufupi achukue majukumu yake, achukue nafasi yake, asimamie katika majukumu yake.
sawa sawa.
Mwanamke msimamizi wa nyumba, lakini mwanaume pia msimamizi wa nyumba yake. Wanawake msitudhulumu. Narudia tena Babu Sule, watuelewe wanawake wasitudhulumu.
Na wanaume msiwadhulumu wake zenu, mwangalie wake zenu, usiwe labda una pembeni huko ndio unakwenda kuburudika, unafanya mambo yako huko, ukirudi nyumbani mkali kweli kweli, yani wewe hata huyo mke wako mtazami kweli, hata naye
Mapambo sasa Babu Sule, utakosaje kuwa mkali wakati mtandio umenunua umewekwa katika kabati mwezi mzima, siku ya harusi ndio unakuja unatolewa. Sasa utakosaje kuwa mkali Babu Sule kwa mfano?
yani kweli hapo kuna kimbembe nacho.
Umeona eh?
Jamani, tujaribu kuweka mambo balance, kwa sababu sote ni binadamu na sote tuna madhaifu yetu, lakini tuangalie ndoa zetu nyumbani tunazijenga vipi, tunazipendezesha vipi, na tushajua tatizo liko wapi nafikiri mpaka sasa hivi.
Naam. Naam.
Inshallah Mungu una la kuongezea Mkuraishi?
Sina la kuongezea isipokuwa tu kumwambia mpenzi mtazamaji, hiki kipindi ni kipindi ya adhimu kabisa, haitakiwi kikupite hata sekunde. Kipindi cha Zingatia tunayachukua na tunayaleta kwenu.
Zingatia, tunachukua na kuyaleta.
Leo nafikiri hakuna tena la ziada isipokuwa tuyachukue haya mambo na tuyafanyie kazi ili tupate kujifundisha zaidi na zaidi katika maisha yetu na kuzitengeneza zaidi ndoa zetu na jamii zetu kwa ujumla. Nadhani hakuna tena la ziada.